Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mambo yamekwenda vizuri kama ambavyo tuliyatarajia. Tulikuwa na maandalizi mazuri na tulikuja hapa CCM Kirumba hapa Mwanza tukiwa na hasira kweli kweli. Tumetoka kujeruhiwa na Ihefu Football Club, tukasema leo mashabiki wetu, wanachama wetu, wapenzi wa hii club wanahitaji furaha. Ndio ujumbe ambao tulikwenda kuwaambia wachezaji na alhamdulillah wamekwenda kuperform 100% kwenye pitch na furaha imepatikana. Kwa furaha ikipatikana, maana yake heshima inarudi kwa Young Africans. Ihefu alivyotufunga zile goli mbili, mijadala ikawa mingi kuhusu Yanga, maoni yakawa mengi kwa hata watu wadogo wakaanza kuhisi wanaweza kucheza na Yanga. Ni vile tu hali ya mvua, lakini ndio tulikuwa tuna mpango wa kusimamisha mnara hapa Mwanza. Mnara ungesoma leo hapa. Ni vile tu mvua ikawa haieleweki, pitch kidogo ikatulia, lakini tulikuwa tuna mpango kabisa wa kusimamisha mnara hapa CCM Kirumba.
Umekuwa mchezo wa aina gani safari hii mkipata goli tatu? Nakumbuka msimu ulioisha mlicheza nao goli moja tena la shughuli kweli kweli.
Mchezo ulikuwa mzuri japo sio katika mzuri kiasi cha kuvutia mashabiki. Na hapa lazima niwe mkweli. Ligi yetu inashika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Tunategemea nini kwenye hiyo ligi? Tunategemea kwenye hiyo ligi mpira uchezwe. Watu wanaolipa vingamuzi, watu wanaofuatilia ligi yetu kwenye mitandao ya kijamii wanataka kupata burudani. Hatuwezi kuwa tunacheza mechi dakika 45 za kipindi cha kwanza zinachezwa kwa dakika 20. Dakika 25 nyingine watu wanaanguka, watu wanapoteza muda. Nimeona kuna tukio leo moja la aibu kweli pale kumetokea uwanjani. Mwamuzi wa kati anabishana na wachezaji wa Geita kuhusu ukuta. Yaani imetokea free kick sehemu ya wachezaji kusimama, ule mbishano umekwenda kwa dakika 5. Yaani maana yake ni kwamba kama wale wachezaji wangegoma na mwamuzi alikuwa anaacha kuwafanya, pengine mpaka muda huu tunavyozungumza hapa walikuwa wanabishana pale. Njooni hatuji, njooni hatuji. Hawezi kuwa mpira namna hiyo. Kwa hiyo nitoe rai kwa vilabu vingine. Jamani, ligi yetu imeshika nafasi ya 5. Tunapokutana uwanjani tuchezeni mpira. Tuchezeni mpira. Okay, kuna plani za kukaba. Sio plani za kufanya mechi ya dakika 45 cheze dakika 25. Haiwezekani. Lakini cha pili, kuna vitu vya tupigie kelele, nyinyi wadau mtusaidie. Juzi kule Ihefu wale watu wa first aid wale ambao wanabeba ile machela ile walikuwa wanatembea hapo kwenye shindano la mamisi. Yaani wanatembea wananyata kama watakupigiwa kula za shindano la kimisi. Tumeliacha. Leo mmeona hapa CCM Kirumba mechi nzima ina ball boy sio watatu sio wanne, mipira iko michache, yani mambo hayaeleweki. Ndugu zanguni, hii ligi hii ilipofika ligi yetu watu wanafuatilia sasa hivi. Timu zetu zipo kwenye hatua ya makundi. Hawa watu ambao tunawaengage kwenye football, hawa ball boys, sijui watu wa machela, tuwapeni pia semina. Naona kama wameanza kujisahau, tuwapeni semina. Wewe pale unakuja kwa ajili ya taaluma yako au kwa ajili ya ushabiki? Njoo kwa ajili ya taaluma yako, mtu kaumia, kimbia, waisha huduma, mlete nje, boli iendelee. Watu wanalipa viingilio vingi, wanalipia vingamuzi kiasi kikubwa, alafu wanaangalia mechi kwa dakika 10. Haiwezi kawa football hii. Kwa hiyo masikitiko makubwa ambayo nimeyaona leo pale CCM Kirumba ni watu ambao tunawachukua kwenye hii michezo kwa ajili ya kusaidia, wameanza kuwa mashabiki na sio kusimamia taaluma zao.
ALLY, boli limepigwa haswa.
Boli imepigwa haswa leo, boli imepigwa haswa na kila mtu anayejua Yanga. Baada ya kuona kile kikosi tu, wenye imani wakaanza kuwaonea huruma Geita Gold. Na sisi tulipanga ile booster. Ile booster kimsingi ndiyo booster ambayo inaipeleka Yanga kwenye robo finali ya Champions League. Ile booster ukiitazama vizuri. Kwa sababu wale watu watatu ambao wanacheza nyuma ya mshambuliaji, wamzungumza Azizi, Pacome, Max. Hawa mpaka sasa hivi watu hawa kwenye ligi washafunga magoli 9. 3 3 3. Yaani wenyewe wanashindana. Yaani huyu akiweka la 4 wanaweka la 4 wote. Kwa 5 5 wote. Lakini kuna maassist ya kutosha hapo kwa Max ana 2 sasa hivi, sijui Azizi ana 2, Pacome ana maassist yake. Hawa watu watatu hawa wanaweza kucheza dhidi ya timu yoyote. Na niwaambie timu za ligi kuu, kama makocha wenu watakuwa wanawaambia mje mpaki basi, kilichowakuta Geita leo kitakuja mara mbili yake. Tateseka mno. Na waona watu wakimbiza. Pigwa pasi moja inakwenda kaskazini, inarudi mashariki, na kwenda magharibi, na paka pagawa. Ndio vitu vikapatikana. Na ukishapaki basi ukishaona tunapita, yani sisi Yanga tuna ujeuri fulani hivi. Ukipaki basi sisi tunapita hapo katikati hapo. Kuonyesha kwamba wewe bado. Paki basi tukapenya pale pale. Tafuta. Unaona Max alikuwa anapenya kwenye vile vile kwenye ukuta. Yao yao mule mule kwenye ukuta akawa anapenya. Hiyo ndio quality ambayo tumefikia Yanga Africa. Boli imepigwa leo na sisi kama ilivyokuwa falsafa yetu tunashinda na burudani inapatikana. Kwa hiyo tumeshinda na burudani imepatikana.
Umeshinda lakini burudani haipo.
Sisi Yanga falsafa yetu ni kushinda na burudani ipatikane.
Ile pasi ya Maxi Nzengeli baada ya half time niliona watu wanaizungumza sana kwenda kwa Stephane Aziz Ki.
Alipasua ukuta, pasua ukuta, alipasua ukuta alafu alipasua ukuta.
Nasema no look passing.
Unajua lile goli limezungumzwa kidogo. Kabla ile pasi ya Max nyuma zilipigwa pasi kama 3000 hivi. Pigwa pasi nyingi sana. Nakwambia toka tumefunga goli la kwanza Geita hakushika mpira. Walivyoanza tuvokamata. Pigwa pasi kama 3000 hivi. Alafu Max ndo akapewa moja pale, ikapigwa pale pasi kama kisu papa, akaingia nayo kwenye box akaitia kidogo hapa, Azizi akafunga na mguu wake wa kupandia kitandani. Tap! Wa kulia.
Mguu upande kitandani ni upi?
Wa kulia ule. Ule anaotumia kwenye kupandia kitandani kwa sababu Geita jeuri akautumia leo ule. Tukapata chuma ya pili. Hii quality ndugu zanguni. Ndio maana sisi baada ya draw kutoka ni hapa Tanzania tu, Mbande Kisewe, wapi? Buza kwa Mpalange, hapa tu ndio watu wanasema Yanga toboi. Lakini huko Egypt huko Egypt, umefuatilia Egypt, mimi na waandishi
Nimeona unaandika kwa Kiarabu.
yani wana wasiwasi na Yanga Egypt huko. Kwa sababu wanaangalia rekodi za Yanga last season kwenye CAF Confederation. Kutoka kwenye group stage mpaka finali tulipoteza mechi moja tu ya away na Monastir. Zingine zote vipigo na sare. Sare moja vipigo vikafuatia. Basi kwa hiyo wanajua kabisa hawa Yanga ambao wamekuja kwenye kundi letu, Waarabu wanachaguana. Atakayebaki hapa nani? Wale Medeama kule nafikiri mmeona mjadala wao, wanasemana kabisa bwana, shughuli ishakuwa nzito hii. Hiyo ni quality ya Young Africans. Kwa hiyo watu wanafuatilia, wanaona. Kwa sisi hatuitaka kuwa na maneno mengi. Tumewaambia watu booster yetu ndio hii na inshallah tutakutana kwenye hatua makundi hapa.
Kuna mtu aliandika mara baada ya kikosi kwamba jamani, Yanga hawa ni Geita Gold so Al Ahly.
Tulitaka kurudisha heshima. Midomodomo ilikuwa mingi sana.
Watu walijisahau.
Tulijisahau kidogo, tukaleta kikosi ambacho maalum, kikosi kile kina mpango mkakati wa kupandisha minara Tanzania. Kwa tuwakitia pale leo. Nakwambia ni vati mvua mvua lakini tulikuwa tunasomesha mnara leo. Na ungesimama. Tumefurahi sana. Kimsingi tumefurahi sana kwa matokeo haya ambayo tumeyapata hapa Mwanza na tumefurahi pia kwa matokeo ambayo yamepatikana Dar es Salaam.
Hapo nilikuwa nataka niulize kwamba kilichowafurahisha kwa matokeo yaliyopatikana Dar es Salaam ni kipi?
Tumefurahi kwa sababu EF kafungwa. Tusiwe wanafiki. Tusiwe wanafiki. Niliwaambia jana tunaifuatilia EF na tumefuatilia leo amekandwa. Tuwaambie EF bado. Hapo bado. Bado.
Kama wanavyosema mpaka mseme, mpaka watasema.
Yaani mpaka watasema, mpaka atainuka mtu atasimama katikati ya barabara atasema Yanga basi, sisi tunawafuatilia. Na naambia wana Yanga, kama kuna yani ulikuwa unaomba dua, dua njema kwa timu yako, dua mbaya kwa EF, usipate shida. Mungu ibariki Yanga, Mungu iporomoshe EF. Mamaliza.
Nilikutana na mashabiki wanasema kwamba pengine Ihefu huwa na brand Young Africans.
Hapana. Hapana. EF unajua sisi tunachukulia ni football. Lakini kilichotokea baada ya kutufunga maneno yao.
Wanasema bado hamjasema.
Yaani maneno yao EF, mfunge Yanga maisha yaendelee. Masi tume appreciate bwana, mna uwezo, maneno yao kuonyesha kwamba yani Yanga si lolote, Yanga si chochote, yale maneno yale. Ndio tukasema sisi kama Young Africans tutaanza kuangalia mbabe wetu EF safari yake koje, tutakuwa tunafuatilia mechi zake ili tukirudiana naye tuweze kumfunga. Kwa hiyo tutamkagua vizuri, mkagua mechi zote, mechi zote, yani bado tupo naye sako kwa bako.
Ali, umeshafahamu Max Nzengeli anacheza namba ngapi mpaka hivi sasa? Leo ameassist na
Max ni all weather. Ni all weather, anaweza kucheza sehemu yote, akacheza kulia, akacheza kushoto, anajua sana mpira Max sana, anajua sana mpira. Sasa nishamuelezea sana, ni wakati wa Tanzania wao kupata burudani nao. Mimi nishamuelezea toka namuona Avic Town anasajiliwa, nishamuelezea sana. Ni Watanzania sawa waanze kumuona. Hivi nyie profesa mmemuona Pacome vizuri?
ndio nilikuwa nataka nikuulize kwamba mwendelezo wake wa kufunga viwanja vya ugenini, lakini Pacome kila anachokifanya uwanjani ndicho ambacho anakifanya mazoezini au bado hatujaona?
Pacome bado. Haki ya Mungu nakwapia bado. Pacome?
Ali unaapa.
Nimekuapia kwa Mwenyezi Mungu bado. Pacome bado. Bado. Ipo siku Pacome atafanya mabalaa hapa nchi hii. Na balaa mimi nitakayafanya kwenye ile michuano kule. Au kwa timu zinakaa nyuma tu watu 11 wote na kipawa wanakaa golini. Taka kule kule kwa Al Ahly kule. Profesa aende kule. Mungu anajalia kama ndo sikio tunaamua ni Pacome Day basi tunapiga babli chetu uwanjani pale, Pacome anaenda kukichafua pale. Ah bwana kama naiona hivi. Wale Waarabu kama nawaona hivi siku wanakuja kwa Mkapa wale.
Waarabu hawa
Hivi unajua sisi Yanga wote, sisi Yanga ni tofauti na wenzetu. Sisi hatubwekibweki tu.
Sisi tunasubiri, yani sisi msimu huu kwenye Champions League sisi tunakwenda kuentertain. Yani umeona kama mechi zetu za awali zile, yani kuna entertainment fulani unakwenda kuipata hivi. Kwa hiyo tunataka tutafute mchezaji mmoja ambaye tutampa heshima kubwa ya mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi. Hiyo mechi itakuwa ya Mwarabu Al Ahly, afu itakuwa mechi yake kwa Mkapa hapo.
Unamtafuta mtu.
Tafuta mchezaji mmoja hivi tutampa hiyo heshima.
Mpige simu.
Wapi?
Kwamba mmeshaingia makundi. Kuna mchezaji ana style ya kupiga simu.
Na ngoja tutafuta mchezaji mmoja hivi tutampata tu. Nafanya vikao na wachezaji tunaendelea kudiscuss. Tutampata mmoja. Pap! Na mkabidhi pale Al Ahly. Naambia leo ndo mmekuja siku ya mwanaume huyu leo. Afu Yanga tunakwenda kutwanga pale. Nyie.
Kuna picha walipiga Azizi yao na Pacome. Leo imepostiwa. Watu wakasema hivi jamani hawa ASEC hawapo hawa kweli? Kwa maana balaa wanalifanya Young Africans. Wote wametokea timu moja japo wamekuja kwa misimu tofauti.
Wametokea ASEC Mimosas na ASEC kuna watu wengine wamebakia kule. Na sisi kama Yanga ambao ni washirika wa Yes, sisi ni washirika wa kibiashara za wachezaji ASEC.
Hivi jana ASEC kuna kaundugu.
Tunajua wana ratiba pia kwa Dar es Salaam ASEC. Wana watu wengine, kwa hiyo tutawaangalia hapo. Hata Aziz tulimwangalia hapo kwa Mkapa. Alifanya jambo fulani hivi tukamchukua. Kwa ASEC ametuambia kuna vijana wengine tutawaona kwa Mkapa hapo.
Mnaweza mkauza siri nyie kwa ASEC.
Tutawaona hapo kwa Mkapa ASEC, watakuja ndugu zetu ASEC.
Ni ndugu zenu leo hii.
Wametuuzia bunduki ile Pacome, tuuzia yao Azizi, wasiwe ndugu zetu vipi? ASEC watakuja hapo kwa Mkapa. Wametuambia tumwagee hao, lakini kuna vijana wengine. Tukaambia tutaona lini, wakatuambia tutakuja Dar es Salaam. Sijui kuna shughuli gani hawaja kufanya matembezi Kilimanjaro ASEC Mimosas. Watakuja. Umesema tutawaona watu wao wapya. Kwa sisi tutaangalia.
Mwendelezo wa clean sheet Ali.
Clean sheet ikafikisha ngapi sasa hizi?
Ni 4 kwa sababu mechi 5 amepoteza ile moja.
Poteza moja. Mpango wa Diarra ni kuvunja rekodi yake. Alikuwa anataka kupiga clean sheet 30 msimu huu. Akatoka watu wasiokuwa na adabu hawa, wambalali hawa, wakavunja clean sheet yake moja. Lakini kwanza bakia 29. Anatafuta 29 msimu.
Dakika 29. Lolote sasa kwa mashabiki wa Young Africans. Lakini kabla ya hapo kuna break up kwa sababu kuna mchezo dhidi ya kuna Azam, kuna Simba, kuna Singida.
Yes, tuna ratiba kidogo inakuja hapa mfululizo ngumu kuanzia Azam, Singida, Simba, tunakwenda kucheza Champions League mechi ya kwanza, tunakuja kucheza mechi ya pili ya Champions League, moja ni away, moja Dar es Salaam. Kwa kuna ratiba fulani ngumu kidogo inakuja mbele, lakini sisi ni timu kubwa na hayo ndiyo maisha yetu ambayo tunayapenda. Kubwa la kumalizia, nitoe shukrani zangu za dhati kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans kwa hapa Mwanza, kwanza kwa kuipokea timu vizuri, kwa kuhakikisha wako pamoja na timu na wao wana umoja, wameisimamia timu vizuri, kujenga hamasa uwanjani na tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaamini hata wale ambao hawakuwa hapa walikuwa wanaiombea dua timu yao, lakini hiki ambacho kimefanywa hapa Mwanza kikawe mfano kwa sehemu nyingine, klabu ikiwa inakwenda watajitokeze kwa wingi, waipokee timu yao, waishangilie timu yao